Karama. Karama ni zawadi au ni kipawa ambacho mtu anapewa na Mungu kwa ajili ya kutenda kazi. Lakini matunda ya Roho Mtakatifu, tunda ni badiliko la tabia kuumbika ndani ya Mkristo, ndiyo tunaita matunda ya Roho Mtakatifu. Na kama vile tunavyojua katika Biblia, at the end of the day, mwisho wa siku kila mtu atavuna kile alichokipanda. Manake kama ni matunda, manake kuna mtu alipanda mbegu mpaka likaitwa tunda. Na katika mbegu tunavyojua mbegu ni neno la Mungu. Manake huyu mtu alisikiliza neno, lile neno la Kristo likaumbika ndani yake. Lilivyoumbika, Kristo akaumbika ndani yake. Kwa hiyo Kristo akiumbika ndani ya mtu, anakuwa na zile tabia ambazo ndo zinaitwa matunda ya Roho Mtakatifu. Ukristo sio jina, Ukristo sio dini kama tunavyozani. Sio kujiona wewe una dini fulani ndo kaona wewe una Mungu. No, bali Ukristo ni badiliko la tabia ndani ya mtu, kuishi maisha kama ya Kristo, kufanana na Kristo. Kristo ukishakuwa, neno la Mungu likikaa ndani yako, manake unakuwa na tunda la Roho Mtakatifu ambayo ni zile tabia za Yesu, kiasi kwamba mtu akikutazama wewe, akuoni wewe, anamuona Kristo. Ndio maana tunaona wanafunzi wa Yesu walikula neno la Kristo, walishiba tabia za Kristo. Alikuwa anakikemea tabia mbaya, anaambia hapana, hapa usifanye hivi, hapana, hapa usifanye hivi. Mkristo ametakiwa apite katika njia hii. Manake walishiba zile tabia wakafanana na Kristo. Ndio maana Petro anavomkana Yesu, wanamwambia kwamba wewe kwa nini unakuwa unamkana huyu Kristo wakati mnafanana naye, the way mnavyoongea, the way mnavyotembea? Maana mnafanana. Kwa nini? Walikopo hawaoni tofauti, maanake wanavyotembea. Maanake katika ulimwengu wa roho unavyoshiba neno la Kristo, maanake njia zako, mienendo yako inaendana na Kristo, kwa sababu ndiye aliyoko ndani yako, ndiye uliyembeba. Maanake nguvu, hata kwenye nguvu neno la Mungu linakuwa ni halisi katika maisha yako. Lakini unawezaje kutembea katika njia za Kristo? Maanake kama tumejua tunda ni tabia ya Kristo kuumbika ndani ya mtu. Lile tunda aliumbiki vivi, lazima kulikuwepo na aliyepanda mbegu. Aliyepanda mbegu, tumesema mbegu ni neno la Mungu. Neno la Mungu likipandwa ndani yako linahitaji maandalizi, linahitaji malezi. Usipo ilelea ile mbegu, ikikosa maji, ikikosa hewa, itakufa ile mbegu. Na ile mbegu anaipanda ni Mungu mwenyewe. Lakini Roho Mtakatifu kazi yake ndio kuiangalia ile mbegu. Maanake mbegu ni neno la Mungu, ambaye neno la Mungu ndio Kristo Yesu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Kwa hiyo Yesu, Roho Mtakatifu atahakikisha lile neno linakuwa ndani yako kwa kulimwagilizia maji, ambaye atakupa kiu ya maombi, atakupa kiu ya kusoma neno. Maanake unavyosoma neno, unavyofanya maombi, unavyofunga, nafsi yako inakuwa inaongezeka. Maanake anamuumba Kristo kwa kupitia lile neno, anakaa ndani yako. Neno likokuwa ni mbegu, litaanza kuota mizizi. Mizizi ni imani, mtu wa Mungu. Na mizizi ni imani, na imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maanake ukilisikiliza neno la Kristo, ukiwa ni mtu unayependa kujifunza kama hapa, maanake hili neno linaleta mizizi katika maisha yako. Ile mbegu inaanza kukua. Ikikua, maanake kuna viwango fulani unahama, na baadaye ukishakomaa, ukiwa ni mtu ambaye unajitambua, matured person, maanake utakuwa umetoa matunda katika ulimwengu wa roho, tabia zako zitabadilika. Kwa sasa hivi ni watumishi wengi tunawaona wanajiita Wakristo, lakini bado sanamu zipo katika miili yao. Wanavyoishi na watu wa kipagani hawana tofauti. Unakuta nguo anavyovaa Mkristo na mtu wa kidunia hamna tofauti. Kristo akija ndani yako lazima aumbe lile tunda, tabia zako zibadilike. Sio tabia za kiroho tu, bali hata tabia za kimwili lazima zibadilike. Maana ulimwengu wa roho ndio ulimwengu ambao unaamua matendo ya mwili. Ndio maana Yesu anasema mtawajuaje manabii wa uongo, mitawajuaje mitume wa uongo? Mtawajua kwa matunda yao. Matunda sio yale maembe na maparachichi tunaonunua magengeni. Matunda ni tabia zao. Manake tabia zao zitadhihirika katika watu. Manake unakuta mtumishi kumuona tu anakwambia nipe 5,000, nipe 200,000, nipe kiasi fulani. Hapo kimbia. Neno linasema utajua kwa matunda yao. Manake tabia zao zinapenda fedha. Shetani ana tabia kupenda pesa. Yeye ni baba wa uongo, anadanganya watu ya mikaki maslahi. Mtawajua kama matunda yao. Matunda mengine watu unakuta mtumishi ana hasira, unaenda kwambia niambie shida yako, anakuwa na kiburi, anakuwa na majivuno, anakuambia unatakaje, nikusaidieje, una shilingi ngapi?
Karama za Mungu, yani unakuta ni mtumishi ambaye ana majivuno, ana kiburi, ukimkosea na kufokea. Yani Kristo hayuko ndani yake, hapo kimbia, ondoka. Hayo ndo matunda ambayo yanadhihirika. Zungumzia karama, manake tumezungumzia hapo mwanzo, ili ile mbegu ikue inahitajika neema ya Roho Mtakatifu. Sasa kuna viwango vya mbegu ikikua, Roho Mtakatifu anakupa karama. Karama ni kama vitendea kazi. Karama zitakusaidia. Kuna karama ya kuona, kuna karama ya kunena kwa lugha. Mtu ukinena kwa lugha, manake ni moto unashuka katika ulimwengu wa roho, unaijenga nafsi yako, anasema Paulo. Manake nafsi yako kuna sehemu pia unakuwa unazidiwa, adui amepanda magugu, anakutengeneza, anakuosha, anakupa karama ya kutumikia wengine, kumzalia Mungu matunda. Maana karama ni kitendea kazi. Maana kuna level ukifika wewe unakuwa wewe ndo tunda la Kristo. Maanake wewe unatokana na Kristo. Tabia zako sasa zimefanana na Kristo, ambapo katika ulimwengu wa roho wewe hauishii kuwa tunda tu, wewe unakuwa ni mkate. Mkate. Na kama wewe ni mkate, ndio maana Mungu anamwambia Petro, na kuimarisha wewe utakapoimarika ukawaimarisha na ndugu zako. Alikuwa na maana gani? Yesu anasema mimi ndimi mkate wa uzima. Kwa nini anajiita mkate, mkate wa uzima? Maana ili mkate uwe mkate ni lazima upitishwe katika moto. Ukipitishwa katika moto inafikia stages unaiva. Maana na wewe ukiwa ni Mkristo, maanake mti unaanzia mbegu, unapitia process nyingi mpaka unakuwa ni mti wenye matunda. Na vile vile Mkristo ukianzia katika stages ya mbegu, utavunwa, utapelekwa kwenye mashine, utasagwa, then utakuwa ngano. Maana anasema atatenga magugu na ngano, baadaye ngano ndio inayotengenezea mkate. Wewe ukiwa ni ngano safi, Mungu atakutengenezea mkate. Maanake kuna viwango utafika, utakuwa na wewe ni bread of life, utafanana na Kristo na watu watakuwa wanalishika neno lako kama walivyolishika la Kristo. Ndio maana Yesu anasema kama vile walivyolishika neno langu watashika na maneno yenu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anamwandaa huyu mtu, manake ni mkate, manake anampitisha kwenye majaribu, anampitisha ili kumwandaa. Sasa ule ustahimilivu yule mtu hawezi kuvuka kama hana hizi karama. Manake kuna karama ya uvumilivu. Bila karama ya uvumilivu huwezi kupita katika hayo mapito. Na siku zote watu wa Mungu, huwezi kuitwa mwaminifu kama hamna kitu cha kuiba. Unaitwa mwaminifu kwa sababu kuna kitu cha kuiba na umekishinda. Kwa hizi karama zinakusaidia. Na vile vile Mungu anakupa hizi karama, maanake utakapokuwa bread of life, maanake umeshakuwa tunda, wewe ni tunda, tabia zako zinafanana na Kristo. Na Kristo sifa yake moja, yeye alijitoa kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo na Mungu anahitaji utakavyoimarika uimarishe na wengine. Maanake karama zinakusaidia wewe kuwaimarisha watu wengine katika Kristo, kupeleka ule ujumbe wa Kristo. Ndio maana unakuta wewe kuna karama ya maarifa, neno la maarifa, kuna karama ya unabii, kuna karama ya uponyaji. Manake yote ni kutumika katika kanisa, sio kwa faida yake, kwa sababu Mungu wetu si mbinafsi, Mungu wetu ni upendo. Nilikuwa nina struggle sana katika kumtafuta Mungu na kujua Mungu ni nani. Lakini siku moja nilianza kuona tofauti. Sikiliza nikupe siri, mtu wa Mungu. Niliposomaga kitabu cha Yohana 14 mstari wa 21, maisha yangu yalianza kubadilika. Ndipo nilipomwanza kumuona Roho Mtakatifu kibinafsi. Mungu anajidhihirisha kibinafsi, anasema ya kwamba yeye anipendaye mimi atazishika amri zangu. Nikawa najiuliza neno hili alikuwa analizungumza nani? Alikuwa anazungumza Yesu. Atazishika amri zake. Amri za Yesu ni zipi? Nikisoma katika kitabu cha Mathayo, Marko, Luka, Yohana, vitabu vya Injili, naona amri alizozungumzia Yesu. Alizungumzia amri kuu ambaye ni upendo. Ni amri yake tu. Kwa nini nasema amri zangu? Manake ndani ya upendo, upendo umegawanyika katika makundi mawili. Manake amri yake ni mbili tu. Kwa hiyo nikizishika hizi amri mbili, Yesu atajidhihirisha kwangu. Nikaingia kwenye maombi, nikawa namuuliza Roho wa Mungu, hivi nikiwa na upendo, nikikupenda wewe, maana umesema nimpende Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote na kwa akili zangu zote, na nimpende jirani yangu kama nafsi yangu. Kwa hiyo nikivifanya hivi, una hakika nitakuona katika maisha yangu? Roho wa Mungu aliniambia nijaribuni, utaniona. Nijaribu kwa kupitia sadaka. Nikaanza kutafuta sadaka yangu, najaribu kwa support wale watu ambao hawajiwezi. Nikaanza upendo kwa wengine. Nikikuta mtu mwenye shida ninamsaidia bila kusita. Nikienda kwenye fungu la 10 naanza kumwamini Mungu katika dhaka. Nikaanza kufanya vile. Siku moja nakumbuka nikiwa nimetulia tu, ndipo nilipoanza kuona udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Nilianza kuona udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Mungu anajidhihirisha kibinafsi. Mungu yupo, mtafute madamu anapatikana. Umetakiwa ufunge, uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uombe, then Mungu anajidhihirisha. Sasa nikawa najiuliza kama amri za Mungu ni hizi mbili, na Inasema agano jipya ni kivuli cha agano la kale. Kama agano jipya ni kivuli cha agano la kale, kwa hiyo ili agano la kale halitumiki tena. Lakini Roho wa Mungu pale pale, kwa sababu alianza kujidhihirisha ndani yangu, akawa ananifundisha, ananiambia agano la kale lilikuwa linatimilika mwilini, lakini lichukue lile agano la kale likonveti rohoni. Hivi vitu unavyoviona vinafanyika rohoni. Ukitenda dhambi, kwa mfano mtu alikopa akizini anapigwa mawe mpaka anakufa, lakini kwa sasa hivi Yesu akanifundisha katika kitabu cha Mathayo pale, anasema mtu atakayemwangalia mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye. Maanake ile dhambi ilibadilishwa ikaja rohoni. Maanake kupigwa mawe kufa ilikuwa ni kufa rohoni. Ukimwangalia mtu kwa kumtamani, ile tamaa inazaa dhambi ndani yako. Ndani yako ukitenda dhambi tayari umeshahukumiwa mauti, umeshahukumiwa kufa. Lakini pia kazi ya agano jipya tulipata neema ya damu ya Yesu, ambayo ukiwa katika hali ya wafu, Yesu kwa kupitia damu yake ana uwezo wa kukuhuisha. Tofauti ya agano la kale na agano jipya. Agano la kale ulikuwa ukifa umekufa, ukitenda dhambi umekufa mazima, lakini huku kuna rehema. Kwa hiyo rehema zinavyozidi tuzidi kukaa katika Mungu. Kwa nini? Hichi kitu ndo kinaitwa upendo. Ndio maana Roho wa Mungu akaanza kunifundisha, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Nikasema sasa basi, kama amri zako ni hizi mbili tu, vipi kwa habari ya amri 10 za Musa? Kaniambia sikiliza nikwambie, zile zote zilikuwa ni mafumbo. Ukiangalia amri ya kwanza mpaka ya 5, amri ya kwanza mpaka ya 4 inamaanisha ni kumpenda Mungu, na amri ya 5 mpaka ya 10 maanake ni kumpenda jirani yako. Maanake ukimpenda Mungu hutaabudu sanamu, utakuwa una mapenzi ya dhati na Mungu, hutaabudu sanamu, hautakumbushwa kwenda kanisani. Kuna watu kanisani kwenda kwao ni Jumapili kwa Jumapili, kusoma neno ni Jumapili kwa Jumapili, wengine Jumamosi, wanajua wenyewe whatever. Lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yako, kila muda utakuwa na shauku ya kusoma neno, una shauku ya kuomba. Kuna muda mimi natembea njiani na nanena kwa lugha tu kama kichaa, unakuta natamka tu naomba naomba naomba. Ukikutana na mimi unakuta tu naomba. Yaani ule unakuwa ni upendo wa Mungu, yaani unakuwa na kiu ya Mungu muda wote. Lakini ukiwa hauna upendo na Mungu ndo utaishi katika ile sheria. Sheria wameumbia watu ambao hawana roho. Ndio maana Paulo anasema mkiongozwa na roho wa Mungu hampo chini ya sheria. Haimaanishi kwamba ile sheria haipo, bali Roho Mtakatifu anakusaidia kuishi katika ile sheria. Maana wewe upo juu ya sheria, maana vitu vyako unafanya automatically. Ukimpenda Mungu hautaabudu sanamu, maanake na masanamu atakuwa anakufunulia hivi vitu hapana, na utafanya hata zaidi, utafanya zaidi na zaidi. Mambo ikumbuke siku ya Bwana kuitakasa. Utaenda hata katikati ya wiki ibadani, utakuwa muda wote wewe ni mtu wa ibada, utakuwa ni mtu wa ibada. Na hii ya pili anakuambia kumpenda jirani yako. Ukianzia kule, ukimpenda jirani yako hautazini na mke wa mtu, hautaua, hautafanya maovu yoyote, na tena hautamuibia. Maanake uwizi wote ni kukosa upendo. Na tena wewe ndo utakuwa mlinzi sasa ukiwa na upendo. Utaambia hapana, usiibe hichi kitu cha jirani yangu, maana umefanya zaidi ya zile amri. Lakini ukikosa hivi vyote, ukisema uishi katika sheria, huwezi kufika mahali. Maanake upendo unasitiri wingi wa dhambi. Maanake kuchukua kitu cha mtu pia bila kumwomba ruksa, hiyo ni dhambi. Lakini ukiwa na upendo ndani yako, unamuona yule ni ndugu yako, chochote unachomfanyia mtu jua unajifanyia mwenyewe. Maanake Mungu anapenda, Mungu ni upendo, siri ya Mungu ni upendo. Akaniambia sikiliza nikwambie Yusufu, ukiwa hauna upendo ni sawasawa na bure. Ananiambia ujapotoa mali zako, ujapokuwa na karama ya unabii, hata ukisema amisha mlima ung'oka jitwese baharini, lakini kama una upendo ndani yako wewe sio kitu. Mimi ni upendo. Wawezaje kusema unampenda Mungu usiyemuona akati jirani yako unayemuona unamchukia? Kwa hiyo nilivyoanza kuishi katika upendo wa Kristo, kusema kweli nilianza kuona nguvu za Mungu. Na wewe nakwambia leo, ukiishi katika upendo, maana upendo ni mojawapo ya karama, na somo la leo limesukumwa sana kuelezea katika upendo, maanake ndo karama iliyokuwa kuu na ni tunda vile vile. Upendo ni karama na upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo msingi wa somo letu lilikuwa limemlenga Mungu mwenyewe, maana Mungu ndo upendo na Mungu ndo hilo tunda na Mungu ndo hizo karama, watu wa Mungu.